Limetamatika kwa sare. Kwanza hongera kwa mchezo mzuri.
Nashukuru, asante. Nilijiandaa.
Unadhani pambano hili lilikuwa mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani ambapo amesababisha wewe ushindwe kupata ushindi kwenye mchezo huu?
Hakuwa na ubora wowote. Kilichotokea ni kwamba nimeshindwa kuendana na hali ya hewa ya hapa. Jua joto ni kali sana tofauti na sehemu ambayo nimezoea kuishi. Kwa hiyo hakukuwa na kitu cha zaidi.
Lakini ulijiandaa vizuri.
Nilijiandaa. Yeah.
Unadhani mpinzani wako kuna kitu chochote alichokuzidi?
Hapana, ndio maana tumepata draw, hakuna alichonizidi. Ni kwamba mimi nimeshindwa kuendana na hali ya hewa.
Kwani haukufanya mazoezi kwenye siku chache ulizokuwepo hapa?
Siku chache sana hazijatosheleza. Siku chache.
Ina maana ukitoka nje ya hapa unadhani ni nini kinachoweza kwenda kumkuta Zulfa?
Oh, hapana, tutamkuta nini? Labda kama tutapata mechi tutarudiana, lakini sidhani kama kuna kitu kitamkuta.
Yaani nasema kwa maana mchezo wa marudiano ukiwa nje na eneo hili la Zanzibar, kwa maana ikiwa kwenye eneo ambalo wewe una training, ni nini kinachoweza kumkuta Zanzibar?
Kitamkuta kitu kibaya kwa sababu mimi naishi Njombe Makambako, hakuna matrainer, hakuna watu walimu wazuri. Kwa hiyo hayo mazoezi ambayo najisimamia mimi mwenyewe. Nimefanya mazoezi na trainer kwa almost wiki moja na siku kadhaa. Kwa hiyo nafikiri kama tukipata nafasi nyingine na nikapata muda wa kujiandaa vizuri na kuendana na mazingira, nafikiri nitafanya vizuri zaidi.
Kutoka Njombe mpaka Zanzibar, umetamatisha pambano hili, nini kinachofuata sasa kutoka hapo?
Mengi mazuri, nafikiri miezi miwili ijayo tutakuwa na pambano jingine na tutakuwa na mchezo mzuri zaidi ya huu.
Debora, unajiita bondia mrembo, ndio bondia mrembo Tanzania. Ni kwa nini jina hili?
Ni sio Tanzania tu, ni bondia mrembo Tanzania bara na visiwani. Kwani wewe unaonaje? Sema ukweli. Unaonaje yani wewe binafsi?
Wewe ndio unisaidie sasa.
Wewe sema.
Sisi watu wa pwani tunasema mashallah, Mungu kaumba mama kadhaa.
Basi hivyo hivyo. Bondia mrembo Tanzania bara na visiwani. Tanzania.
Debora, ulituambia umetoka Njombe hujampata Misso Misondo, umempata Zulfa kuja kumpiga, lakini imeshindikana.
Yeah. Tumepigana, hakuna aliyomshinda mwenzie, nimekuja kumpiga. Yeah, tumepata draw. Ni matokeo ya mchezo. Ni matokeo ya mchezo.
Ongea sasa na mashabiki zako na ndugu zako walioko Njombe.
Nashukuru kwa support yao kwa namna moja ama nyingine, waendelee kusupport. Waamini kwamba mchezo wa masumbwi sio kwa wa kiuni wala sio kwa ajili ya wanaume tu, ni mchezo ambao kwa jinsia zote na ni ajira kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, wasishangae. Ndugu zangu,
Debora, wewe ni bondia unayekuja kwa sasa wa kike, unadhani kwenye levo yako ni bondia gani wa kike unamtamani?
mimi sina shida na yani siwezi kumtaja nani, ila yoyote kwenye uzito wangu au kitakiwa kushuka wala kupanda, napanda.
Asante.
Nashukuru.
Kutoka Zanzibar umeshindwa kupata ushindi, mechi imeisha sare. Kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Ulituahidi wa Tanzania, ukawaahidi wa Zanzibari na ukamwahidi Debora kwamba utampiga mpaka awe mzee. Unadhani ni nini kilichoshindikana kupata ushindi kwenye?
Mimi nadhani nimecheza vizuri. Kwa ninavyoamini mimi na ninavyoona nimecheza vizuri. Sikutegemea kabisa kama matokeo yatatoka kwamba draw. Mimi naamini mimi ndo nimeongoza kwa mimi ninavyoamini. Na ningependa hii mechi irudiwe. Sijakubaliana na haya matokeo.
Unadhani mpinzani wako alikuwa walau ana ubora kwenye eneo gani ambalo limeenda kusababisha matokeo yametoka sare?
Hapana, sijaona ubora wote.
Kwa hiyo tuseme wewe hukubaliani na kilichotokea ulingoni?
Sijakubaliana. Na ningeomba hii mechi irudiwe. Sijakubaliana na matokeo kabisa yalotoka.
Mpinzani wako anatuambia hajatrain sawa sawa, kwa maana hajapata matrainer wazuri, ametrain siku chache tu kutoka Njombe akaja Dar es Salaam akatrain siku chache, ndio maana hajaweza kumaliza mechi hii.
Haijalishi, hata mimi sijatrain. Mimi muda wote niko busy na kazi, kufanya mazoezi kwangu mara moja tu. Nafanya mazoezi mara moja na inapita. Hiyo sio sababu ya kufanya asinipige mimi. Na mimi ningeomba hii mechi irudiwe.
Yeye kitu kingine ambacho analalamikia ni hali ya hewa ya Zanzibar haikuwa rafiki kwake. Unadhani hii ni sababu ya msingi?
Hapana, sio sababu. Ingekuwa ni sababu hali ya hewa, basi mabondia tusingekuwa tunapata mechi tofauti tofauti. Mabondia Kwao tuwachezi atoke aende Dar es Salaam aende wapi? Yeah.
We unadhani mechi hii ikirudiwa unatamani iwe ya mkanda na iwe eneo gani?
Iwe mkanda na iwe sehemu yoyote tu mimi nacheza. Hata ikiwa kwao.
Hata ikiwezekana ikiwa kwao. Zulfa, ulituahidi sasa kama Watanzania utapata ushindi na mechi imeisha sare. Ni nini kinachofuata kwako wewe binafsi?
Kwa mimi hapa ni kufanya juhudi na kuongeza mazoezi na kutrain. Nachosema tu mimi nakosa muda wa mazoezi na kuwa busy na kazi. Japokuwa nafanya kazi gym, lakini muda mwingi nakuwa niko busy na kazi kuliko mazoezi. Ndio maana lakini nikiamua kukaa kutrain muda wote na nikipata chance ya kusimamizi basi nafanya vizuri.
Unadhani ni bondia gani wa kike ambaye unamtamani upigane naye ili akufikishe kwenye daraja ambalo wewe unatamani kufika?
Situmai namtaka, lakini si sasa hivi.
Ali Mavunja Bei,
Train. Ali Mavunja Bei nishacheza naye lakini nitarudiana naye.
Jessica,
Jessica, yeye anamtaka Jessica.
Sarafina, unamtaka Jessica kwanza.
Namtaka Jessica kwanza.